Ni hivi.
Haifiki.
Haifiki. Kwa hiyo
Hata mmoja nimeona kwa Mtu Imara pamoja na Kid Kiomboi. Mtu Imara anampa tano Kid Kiomboi. Kidi anamwambia kwa mbali mzee.
Kwa mbali.
Ije kwa mbali isinifikie.
Kwa hiyo kuna watu wanaamini.
Wanaamini hivyo.
Wewe unaamini hivyo pia au?
Mimi imani yangu mimi naamini Mungu yupo tu.
Bwana, masuala ya kusalimiana.
Mambo ya kishirikina mimi siamini. Wala siamini kama kuna ushirikina mimi.
Unajua kwenye hizi salamu usiamini kwamba eti kwa hiyo kwani usipologwa kwenye mkono usitalogwa kwengine tu.
Kwingine usipopigwa hapa watakupiga hapa, si ndio bana?
Kwa hiyo kama uchawi upo. Kwa hiyo usiamini kwenye hayo mambo na hatuamini katika hilo swala pia. Na hizi ni tetesi ambazo zilikuwa zinaenda kama jinsi ambavyo Anta amekuambia kwamba Kiba na Diamond, by the way, kuna za chini chini kwamba ukuta ni mkubwa sana Kings kule.
Kabisa. Ukuta ni mkubwa, Kings ndio wataki mazoea, lakini Wasafi ni kama wanayataka mazoea kwa sababu Alikiba alivyocheza African Beauty walimposti kila pande, kila kona.
Fresh.
Lakini baada ya
Hivi Alikiba anaweza akaenda kule kwao kule kwenye mahojiano yao.
ndio maana yeye hataki mazoea.
Yeah, lakini wao fresh.
Lakini leo hii Diamond akipigiwa Simba na Kings wanakuhitaji mara moja hapa. Mimi naamini hiyo simu itazingatiwa kwa haraka sana kwa sababu inaonekana mchizi aliwahi kuongea tena sina shida, sina Alikiba na nini na nini, ni kaka yangu kwenye game na nini na nini, lakini I don't believe on that man.
Yeah.
Mimi naamini kabisa kwamba Kings bado wana chuki fulani, na chuki hizi nikikurudisha nyuma kidogo, japo leo sio TBT. Chuki ya Diamond Platnumz na Alikiba ilianzia kwenye Lala Salama. Lala Salama ulikuwa wimbo wa Alikiba, ilikuwa inatakiwa amshirikishe Diamond Platnumz. Na kitendo cha Alikiba kufanya verse yake ya kwanza na kusepa tu nyumbani usiku wa manane, Diamond akabaki studio. Kesho Lala Salama ikatoka ikawa ni ya Diamond, sio Alikiba tena.
Lakini ile pale swala lilikuwa ni kwamba walikuwa wanatakiwa wakae pamoja.
Washirikiane kwenye Lala Salama.
Kwa hiyo hiyo ndo tunasema kwenye kuvimbiana.
Diamond akaja akachukua ile verse. Aliiba, Diamond aliiba. Aliiba verse ya Alikiba akaongezea na ya kwake. Lala Salama ikakamilika.
Akatoa ngoma.
Kesho yake Alikiba anarudi studio ili akute verse ya Diamond bado iko wapi, tuunganishe ngoma itoke.
Akatoa ngoma yake.
Anakuta Diamond ameshatoa Lala Salama na ni verse ya Alikiba. Si unanielewa?
Kwa hiyo kilichoimbwa kwenye Lala Salama ni verse ya Alikiba.
Ni Alikiba aliandika. Kwa hiyo na ile sauti pia ilikuwa yeye alibadilisha tu melody Diamond na kuchukua ile sauti ya Alikiba kuigilizia.
Ukilala lala salama. Melody na
Kwa hiyo Alikiba alimuita bana njoo tufanye ngoma. Baada ya Alikiba kusepa, kesho ngoma imetoka Lala Salama ni ya Diamond, sio tena ya Alikiba featuring Diamond. Na Alikiba asingeweza kushtaki popote kwa sababu hujasajili popote hii ngoma, hamna sehemu yote imeandikwa kwamba ni ya Alikiba. Kwa hiyo imetoka ni ya Diamond, si hatujui, labda umeamua kusema hivyo bana, si ndio?
Aha.
Sheria labda ingefuatwa, lakini wenyewe hawakutaka kufuata sheria, waliamua bifu liishie ndani ndani, wacha tuvimbiane sasa.
Au sio?
Lakini sasa hivi watu wanajitahidi kumpangua sana Alikiba. Ushindani ubaki kwa Diamond Platnumz na nani na Harmonize. Japo za chini chini naambiwa kwamba hakuna beef. Baada ya Harmonize kutoka pale ikaaminika kwamba amelipa hela na nini na beef. Hakuna beef. Kuna mtu nilikuwa naongea naye akaniambia hakuna beef, imetengenezwa njia ya kumzima King. Kwamba duniani izungumziwe tu ni Harmonize na Diamond. Hakuna tena cha Alikiba na Diamond, si ndio? Si ndio mzangu? Hizo nilipewa tu na ziliniingia akilini kiukweli.
Yeah, okay.
Unajua kuna kitu ambacho unaambiwa ukifikiria haraka haraka kitakuingia akilini, lakini kuna vitu ambavyo unapotezea, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa mimi ambaye naijua biashara ya muziki, niliamini ni kweli. Kwa sababu hata juzi Rayvanny ametua Kenya, aliulizwa vipi kuhusu Harmonize akasema sina shida naye, ni brother yangu, ni familia yangu.
Okay. Au sio? Sawa.
Nasonga mbele.
Okay.
Aslay anaulizaje? Tuanze na EP ama album?
Tuanze na album. Tuanze na album.
Tuanze na album. Mi pia.
Aslay unajua bana kitu ambacho comeback yake mi kwangu haina nguvu sana yani.
Tulikuwa tunazungumza Ijumaa hapa.
Nguvu yake sio kubwa kivile yani.
Sio kama tulivyotegemea.
Kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ambavyo amekuja pa afu akazima tena. Umeona bana? Kwa sababu tunaona kidogo Harmonize alipush kile ambacho alikuwa jamaa anataka afanye naye. Alafu baada ya hapo tukaona tena kimya. Lakini pia ni moja kati ya wasanii wakali sana. Alipewa heshima kubwa sana na ndugu yako Kayumba, na Kayumba alimpelekea album. Umeona bana, alimpelekea album kwa ajili ya kuweka baraka za kutosha na vitu kama vile pale.
Kabisa.
Kwa hiyo shout out sana kwa Aslay, lakini pia tuangalie pia kwenye hizi comeback tunarudi vipi?
Tutengeneze nguvu ya kutosha mamen, na nikwambie tu kwamba kwa Kayumba na Aslay, ikumbuke kwamba kuna video ambazo zinasambaga dogo Aslay akiwaga hivi.
Mdogo.
Kayumba alikuwa shabiki tu, yani amesimama hapo, Aslay anaimba hapa. Kwa hiyo Kayumba aliheshimu uwepo wa Aslay pia usiku wa EP yake, si unanielewa?
Yeah, sure.
Na alihudhuria pia Aslay, alizungumzia kwa mazuri kwamba nilisikiliza mawe ni makali, na sisi tulihakikisha kwa kuja kusikiliza mawe.